Ni safari iliyochukua takriban masaa 4 barabarani, safari ambayo mwisho wake ilikuwa ni jioni jua linapotua. Na hii bila shaka ndiyo taswira ambayo iliyotukaribisha katika maeneo ya GOTU. Unajiuliza GOTU iko wapi katika taifa letu tukufu la Kenya? GOTU liko katika kaunti ya Isiolo, yaani inapatikana Isiolo mashinani, umbali wa masaa 4 barabarani kwa gari. Si gari ya umma bali gari ya kibinafsi, tena Land Cruiser. Taswira hapa ni kwamba maji hakuna sehemu hii. Kioski hili liliwekwa kwa minajili ya kuhifadhi maji kwa wenyeji kuja kuteka maji hapa, lakini sasa hata mlango hakuna, paa lenyewe hakuna, maji utatoa wapi? Na ukitazama kila mahali ni tambarare, mchanga, mawe, majani hakuna, yani hakuna uhai, si wanyama, si binadamu, si mifugo. Kila mmoja analia, wanalia ukosefu wa maji. Maji hapa ni kitendawili. Bomba hili lilikuwa ni itoe maji ilete hapa, wanyama na mifugo wapate kunywa maji hapa hapa, lakini sasa pamekauka, maji hakuna tena. Tanki hili kubwa liliwekwa kuhifadhi maji kisha kuisambaza kwenye lile kiosk ili watu waipate pale, lakini taswira kamili ni kwamba hata fereji yake imeharibika, haifanyi kazi tena. Dalili tosha ya kwamba maji hakuna tena historia yake hapa. Na je, unajiuliza basi wakazi wa eneo la GOTU wanapata maji wapi? Wakazi wa hapa wanapata maji wapi? Na hii uhai itakujaje hapa GOTU? Ni sehemu ambayo inakaa mahame, kwani utatembea na utakutana na mtu, kwani kila mmoja ameenda kutafutia mfugo malisho na maji. Kama si ya mfugo basi ni ya matumizi nyumbani na kadhalika. Sasa ni nadra kukutana na mtu barabarani, ni nadra kukutana na mtu mtaani. Watu wameingia ndani kutafuta maji. Naam, chukua safari hii nami ili tuende tujue ni wapi watu hawa wanapata maji. Tembea nami mpenzi mtazamaji. Barabara nayo ni changarawe, barabara ya mchanga, si ya lami. Hii ni barabara ya kutoka Isiolo kuelekea Marti, lakini kabla ufike Marti utafika sehemu hii ambapo inaitwa GOTU. Utapita ndiyo uelekee Marti, Marti sub county. Kila mahali hakuna dalili ya kupatana na mtu. Nimetembea, nimechoka, lakini sijakutana na mtu. Ishara tosha kwamba wakazi wa eneo hili wanaenda mbali kutafuta maji. Na kama walivyosema wahenga na waenguzi kwamba dalili ya mvua ni mawingu, basi hata ukitazama mawingu utaona mawingu ni meupe, hapajabeba hata tone moja la maji. Hakuna mvua sehemu hii. Ndoto ya wakazi hapa kupata maji lilikufa enzi za Vasco da Gama. Mawingu imebeba upepo tupu, hakuna tena maji. Lakini shukrani kwa Mungu ambaye haachi waja wake, ameweka maji hapa. Watu hawa wanakuja hapa Kuchota maji hapa, wanaita hapa kwa lugha ya Kimombo ni swimming pool yao. Kisha mfadhili mmoja alikuja akaweka hua ili kuweka sehemu hii iwe ni sehemu ya wakazi wa hapa kuteka maji, wakaweka maeneo ambao wanyama wanaweza kuja kunywa maji, wakazi pia wanaweza kuja sasa kuchota maji ya matumizi nyumbani, ya kunywa, na pia wanaweza kuogelea hapa, kwani maji hapa inatiririka na inakimbia ikiingia mto Ewaso Nyiro, yani Ewaso Nyiro River inaingia huko, lakini hapa haikauki liwe kiangazi la aina gani, maji hapa hayakauki. Na hii ndiyo imekuwa suluhisho pekee ya watu wa Gotu. Suluhisho lao la kipekee, wanatoa shukrani kwa Mungu, kwani hapa wamepata kisima, mahali ambapo wanaogelea, wanachota maji ya kutumia nyumbani, na mifugo inakuja napata mahali pa kunywa maji safi, maji ambayo yanatoka chini ya ardhi, maji ambayo hakuna anajua chanzo chake ila Mungu tu ndiye anajua chanzo chake. Kutoka Gotu, mimi ni Edwin Ochali.